Wanasema ati Yesu alibadilisha maji yakawa chai. Hivi kama Yesu wa Tongaren ni wa ukweli, ajitokeze hii wakati wa Easter na watu wamsulubishe na wajue kwamba Yesu wa Tongaren amesulubishwa.
Je, mnapanga kumsulubisha Yesu wa Tongaren?
Mimi personally kama Arsenali ninaweza kuuliza wale watu ambao tunaweza unganika na tuhakikishe kuwa kama kweli huyu Yesu anaweza kubali kusulubishwa. Hata mimi naweza kuwa mmoja wa kukubali asulubishwe.
Unakubali asulubishwe?
Kwa sababu unajua kuna vitu vingine hakuna haja kujifanya na nini. Kama ukweli wewe ni Yesu, usifanye vitu Yesu alifanya. Hakika mimi nakumbuka siku moja nimekutana na huyu Yesu akiwa pale Mkuyuni. Alikuwa anatengeneza pikipiki yake. Lakini nilipomwangalia vizuri, huyu Yesu anaumia, anapitia tu shida kama sisi. Kama sio nyinyi watu wa media kumuongezea nguvu na kuzunguka huko kumkiuza sera zake, sioni kama huyu Yesu anaweza faulu.
Siku ya kumsulubisha Yesu nilikuwa naomba siku ya Pasaka, nilikuwa naomba kama tunaweza msulubisha Yesu wa Tongareni, abebe msalaba na tumweke kwenye msalaba.
Niko tayari kumsulubisha Yesu wa Tongareni kwa ajili yeye ni Yesu.
Nawe ndugu
James Walubengo Kitui, pia mimi nikiungana pamoja na wenzangu tuko tayari kabisa kumsulubisha James Walubengo Kitui. Ni hayo tu.
Na mimi ni Pastor Malale, afanyiwe hivyo.
Ndakana apigwe msalaba, apigwe misumari. Jamaa atakana asulubishwe na apigwe misumari wakati ya Sabato.
Kutapatikana njia mwafaka kulingana na vile tuko kama binadamu na mpangilio utokee, kwa mfano ya kwamba Yesu anaenda kusulubishwa siku fulani. Nina imani kweli wakiitisha vizuri watu wanaweza tokea wengi sana wa kusulubisha huyu Yesu. Na kama itakuwa tuna mpango wowote, huenda atangulia jitetee, maana huenda ikafanyika. Na unajua Wakenya sio wajinga. Wakenya wakisema wanaweza maanisha. Kwa hivyo huyu Yesu asikuwe na mchezo. Kama anataka kukaa vizuri, abadilishe hilo neno la kujiita na kujiweka kabisa kwa mfano wa Yesu. Maana huenda hili neno mkalichukulia rahisi na likakuja likafanyika. Maana binadamu ni wale, Wakenya ni wale wale. Kama wanaweza enda mpaka wafanye vituko yenye imefanyika Kenya hii, kusema ukweli, huyu Yesu akiendelea hivi huenda likafanyika.